Maalimu hapa amevalia vazi lake ambalo lina sintofahamu, sijui ni Mwarabu, sijui ni Mpemba, I don't know, yeye ndo atatujulisha. Eh bwana, asalamu alaikum. Na jana nadhani tulizungumza mengi sana, ulituambia vitu fulani, na leo tumekuona katika vazi fulani la Kiarabu. Wewe ni upo upande gani?
Mimi ni Yanga Afrika, si unaiona skafu ya Yanga Afrika? Yaani hii sura ni ya kuiona na kuiuliza wewe uko upande gani? Ni Yanga dam dam.
Labda ndio umebadilika ghafla.
Hata kama tungecheza Yanga na Madrid, tukatokea tumefungwa, ukanikuta hapa nje, bado ningekwambia mimi ni Yanga Afrika. Mimi ni Yanga ndugu yangu. Hii ndio timu yetu tulioichagua, tunaenda nayo kwenye shida, kwenye raha, kwenye kila aina, yani sisi tunaenda na timu yetu. Kama hivyo ndugu yangu, mchezo umemalizika, tumepata alama moja. Focus yetu tunaihamishia kwenye mechi ya Medeama ya away na hapa nyumbani, kabla hizo mechi nyingine mbili za kumaliza kundi.
Kipindi cha kwanza mlionekana mkimiliki mpira mkiwa mna 54 kwa 45. Kwa upande wako kipindi cha pili kuonekana kama mmepwaya hivi, mmeingia kama mchezo usio wa kwenu. Ilikuwa ni kitu gani? Uliona jicho la tatu lako, kulikuwa na kitu gani kilikuwa kinasababisha hayo mambo?
Kiukweli Yanga leo tulicheza vizuri sana, especially first half. First half tulikuwa na mechi nzuri sana. Yaani ni tuwe wawazi tu kweli. Mwamuzi wa leo alikuwa anajitahidi kuwatoa sana wachezaji wa Yanga kwenye mfumo, na baadhi ya wachezaji wa Yanga wakaingia kwenye mfumo wa mwamuzi, wametuharibu sana kisaikolojia. Rejea tukio la kwanza la Diarra. Diarra ametoka tu nje ya box, mwamuzi ana focus if kama ni goalkeeper haruhusiwi kuwa nje ya box. Goalkeeper naye ni mchezaji wa ndani ya kiwanja, hata kama angetoka pale angeenda kwenye goli la Ahly, as long as haja interrupt mchezo, mwamuzi labda alireact ni faulu, Diarra akwenda kupingana naye akaenda tu upande ule kule wa juu, bado hakupaswa kumlaumu. So mimi naelewa hizi ni mbinu ambazo Waarabu wanazicheza sana. Ukiwashinda kiwanjani watacheza na mwamuzi, watacheza na jambo lolote lile. Kwa hiyo unaelewa tu, lakini mimi kusema eti Yanga amecheza vibaya, kuna mchezaji amecheza kwa utoto sana, kwa kweli sioni. Ni vile tu Waarabu wametuzidi kwenye mbinu, na hivyo mpira tumewachezea mbinu zao zimewapa alama moja. Sisi kwetu tumepoteza mbili kwao, wanaweza wakawa wameona moja wameshinda dhidi ya Young Africans. Tunaangalia mechi zinazokuja. Hii mechi imeshaisha, tuongee hata tufanye nini, focus lazima ihamie kwenye mechi mbili za timu ile ya Ghana Medeama kabla ya Belouizdad na National Al pale Cairo Stadium. Ni jambo la kusubiri tu kuona. Yaani mimi ni mtu wa mwisho kuniambia Young Africans tutashindwa kuqualify katika quarter final. Mechi bado ni nyingi. Ukiangalia sasa tuna alama moja. What if tukishinda mechi mbili hizo za Medeama ni alama 6, tukisubiri kuja kumchinja Mwarabu hapa Belouizdad ni alama 10. Nikikuuliza ni mara ngapi au ni timu ngapi hapa barani Afrika zilifikisha alama 10 zikashindwa kuqualify miaka hivi karibuni, utapata kigugumizi. Unaweza ukachukua labda takwimu za msimu jana za Al Hilal alifikisha 10 na akashindwa kuqualify. Wote tunajua kilichokuwa kimetokea kwenye ile kundi. Kwa hiyo ni ngumu sana timu barani Afrika kufikisha alama 10 na kushindwa kuqualify. Nature ya makundi mengi inatokea, lakini nature ya makundi mengi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kama michezo yote tutapata alama na tutachukua alama zote tatu, bado matumaini ya kufuzu yapo na inshallah tutafuzu. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Yanga tuqualify kwenye hili kundi.
Na kuna timu ambayo unaiona utaifunga nje ndani?
Yes, Medeama tunaweza tukamfunga nje ndani.
Why Medeama? Why Medeama?
Ndio mechi zinazofuata ndugu yangu. Kama mashabiki, wachezaji pia wa Yanga, focus yao ni kushinda mechi. Mechi zinazokuja ni Medeama kwenye rank za FIFA, ukimwangalia Medeama yuko chini ya Yanga, ukiangalia kwenye ubora, kwenye quality ya kikosi yuko chini ya Yanga. Ubora wake pale kwenye ligi ya Ghana na ubora wa Yanga kwenye ligi ya Tanzania ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo on paper ni kama Yanga tunaweza kuchukua alama zote sita kwa Medeama, na ni jambo ambalo linawezekana, ni jambo tu la kusubiri. Japokuwa sometimes football inaweza ika surprise, ukazitaka tatu za Medeama away, alafu kaja ukazipata tatu away kwa National Al. Kwa hiyo ni jambo la kusubiri, lakini mimi matumaini yangu ni makubwa sana Yanga tuna qualify.
Unajiona finali?
Unajua tusiongelee finali. Tuongelee kwanza current, tuko kwenye group stage, tuongelee kwanza Yanga anaweza qualify kwenda kwenye quarter final. Tukifika quarter final hayo mawazo sasa yatakuja. Hawezi ukawa bado una alama moja kwenye kundi lako alafu unawaza kwenda kucheza finali ya CAF Champions League. Lazima kwanza upull up socks zako, utafute alama uweze qualify kwenda quarter. Ukifika quarter ndo utaamsha matumaini ya wewe kwenda kucheza final.
Upande wako kwa siku ya leo, kwa mchezo uliochezwa hapo ndani kati ya Young Africa pamoja na Al Ahly, nani ulikuwa unamuona leo alikuwa anajitoa kwa uwezo wake binafsi, kwa maana ya man of the match kwako?
Wako wengi, mfano bwana mdogo Clement Mzize. Sidhani kama kuna matukio tunaweza tukareact sana, alikuwa hajayafanya kwa utashi. Ni bwana mdogo lakini amecheza na timu kubwa, pengine ni timu kubwa sana barani Afrika, lakini alikuwa ana react matendo yake vizuri kama strike, lakini baadaye labda tuliona ringi limekata, si ndio? Akafanywa substitution. Ukimtoa Clement Mzize, honestly ni Djigui Diarra. Diarra amekuwa na mchezo mzuri sana. Ukiacha kulindwa na Ibrahim Bacca mwenye siku yake leo ya Baka Day, Diarra alikuwa superb sana, ameokoa michomo mingi sana ukiacha michomo iliyookolewa kwenye miguu ya Bacca. Kwa hiyo Diarra anaweza nikampa man of the match. Ni hao watatu tu, Diarra, Bacca na Clement Mzize. Wamecheza yani kwa potential, wamecheza kwa akili, wametoa nguvu nyingi na jasho jingi kiwanjani kuipambania timu, na timu ndio hivyo imepata pointi moja ndugu yangu.
Dakika za mwisho tunaona mmefungwa dakika za mwisho. Uliamini kwamba tunaweza tukadraw, tunaweza tukarudisha tukadraw, au mlikuwa mmeshakata tamaa moja kwa moja kutokana na dakika zenyewe za ushindi wa Al Ahly?
Umesema tumefungwa dakika za mwisho, alafu mimi nakwambia tumechomoa dakika za jioni kabisa. Kwa hiyo ukiacha wao kufunga dakika za mwisho, kwenye football anything can happen. Unafungwa dakika ya 89, mwenzio anakupiga 91 na 92, mpira unaisha. Kwa hiyo football yanatokea tu, sometimes matokeo ya mpira yanakudisappoint. Pengine mwamuzi angewahi kumaliza mchezo tusingesawazisha. Dakika za nyongeza tumepata goli. Kwa hiyo shukuru kwanza ulichokipata kuliko ungekikosa kabisa. Kupata alama moja kwenye nature ya mchezo ulivyokuwa unaenda, Yanga ni sawa sawa. Ndio maana umeona tumechomoa, lakini shangwe limeamka uwanja mzima, kwa sababu ni alama ambayo pengine wote tulikuwa tushakubali tumefungwa mchezo wa leo. Ni kuacha wachezaji wa Yanga wapumzishe miili yao, focus ya mwalimu, viongozi na sisi mashabiki. Ni hizo mechi mbili nilizokuambia za kutafuta alama sita ndugu yangu.
Mtani wako alionekana kubeza vazi la msuli na kusema kuwa unamvalia Mwarabu vazi la msuli, akaweka emoji ya kucheka. Upande wako wewe unaona lile neno lake amefanikiwa kutokana na kilichotokea leo?
Mshamba anawaza matukio ya Yanga balaa yawaze matukio yake. Yeye alikuwa na mechi ya away dhidi ya Jwaneng Galaxy, nasikia huko imeisha nyau nyau. Awaze kwanza mambo yake. Hii ni Yanga inaendeshwa kisomi, ina viongozi wasomi. Hilo sihitaji kukwambia. Juzi umeona rais wa Yanga amekuwa ni mwenyekiti wa shirikisho la vilabu vyote barani Afrika. Hiyo ni tosha tu kukwambia Yanga mambo yao na matukio yao yanaandaje. Ibrahim Bacca ni siku ambayo ni wiki ambayo imeingiza milioni 40 ndani ya klabu. Ndio viongozi wa klabu tunaowataka wa design hiyo. Kwa hiyo hao wanaweka emoji za kucheka sio kwa sababu tumeamua kuvaa misuli. Ni washamba tu, wameacha kufocus na mambo yao. Timu yao mechi 8 imeshinda mechi moja, yani mechi 8 imeshinda mechi moja ya EF tu katika mechi 8 zote walizocheza. Kwa hiyo ukiona watu hawashindi na bado wanakuongelea, ujue kuna sehemu umewazidi ndugu yangu. Kuna sehemu tumewazidi, sasa wanaendelea kutuongelea ndugu yangu.
Haya bwana, shukrani sana na nenda kapumzike.
Shukrani sana ndugu yangu.